Wakati huu tena ningependa kuendelea na lile fundisho ambalo nimekuwa nikiendelea nalo linalohusu makosa 104 ya waume na wake. Nilikwisha kuwaeleza ya kwamba makosa ya mwanaume ni 60 na ya mwanamke ni 48. Kwa sababu makosa ya mwanaume ni mengi, nitakuwa nikieleza mambo mengi kuhusu mwanamume au nitakuwa nikielezea makosa mengi ya wanaume kuliko yale ya wanawake. Kwa sababu nikifunza leo la mwanaume, kesho la mwanamke, yale ya mwanamke yataisha mapema. Basi kosa la leo au kosa ambalo nataka kuzungumzia ni kosa ambalo wanawake waliandika wakasema wanachukizwa sana kuona kwamba mwanaume anakuja nyumbani akipewa chakula anakataa. Kadhalika pia nikiangalia kosa la 9 la wanawake ni kwamba wanaume walisema ya kwamba nao hawapendi chakula cha wanawake kwa sababu kinapikwa ovyo. Sasa hebu nitoe maoni yangu kuhusiana na swala hili. Maoni yangu ningependa kusema ya kwamba ikiwa mwanamume anakataa chakula cha mkewe, lazima kuwe na sababu. Kulingana na vile nimesikia na nimesoma ni kwamba kuna wanawake wengi kweli wanapika chakula ovyo. Sasa swali ni hili, wa kulaumiwa ni nani? Twaweza laumu yule mama au mume anaweza akalaumu mkewe kwa kupika chakula ovyo. Lakini kwa uchunguzi wangu nimekuja kugundua ya kwamba inawezekana kuna mama ambao hawafunzi binti zao. Kuna mama ambao hawafunzi binti zao kupika. Hebu nitoe hadithi moja, ni kwamba kuna binti moja aliolewa na kijana tajiri. Baada ya kuolewa, yule kijana akawa na wageni. Kwa hivyo akaenda akanunua kuku akaletea mkewe ili apikie wageni. Kumbe yule binti ama yule mke kijana hajajua namna kuku hupikwa, kwa sababu inawezekana pengine alikuwa anakaa mezani akiangalia runinga na mamaye yuko kule kitchen pamoja na medi wakipika chakula. Kisha huyu analetewa chakula mezani na hajui ni namna gani kimepikwa. Yule binti ama yule mama kijana akafikiri pengine kuku hupikwa pamoja na manyoya, alafu akisha kuiva ndio manyoya yanatolewa. Basi kwa bahati mbaya mume akaja wakati kuku bado ingale jikoni. Kutazama kwenye sufuria akaona ya kwamba kuku anapikwa pamoja na manyoya. Akaja kujua kumbe huyu mke wangu hajui kupika kuku. Kitu alifanya akamwambia kwamba hebu ingia ndani ya chumba, chukua mavazi yako, kuna mahali nataka tuelekee, kuna mahali nataka kukupeleka. Akadhani pengine ni matembezi tu ya kawaida, akachukua mavazi yake akaweka kwenye begi, wakaondoka. Yule mume akamwambia mkewe aingie kwenye gari. Moja kwa moja akampeleka mpaka kwa mama yake mzazi. Akamwambia mama yake mzazi au mama ya mke wake, akamwambia nimeleta huyu binti yako kwako, au nimeleta mke wangu kwako umfundishe kupika, na nitamujia baada ya miezi 6. Yule mke akajaribu kulia akiambia mumewe, tafadhali usiniache, twende nitajifunza kukupikia. Yule mwanaume akaweka gari lake, akapiga gari lake moto, akaenda zake, akaacha mkewe kwa mama yake. Baada ya wiki 2, yule binti alikuwa amejua kupika. Akapigia mumewe simu akamwambia, tafadhali nikujie, nimejua kupika kila kitu. Akamwambia, la, siji mpaka miezi 6 iishe. Kwa kweli yule mwanaume alikuwa hana mchezo, Na alikuwa hana nia ya kwenda kuoa mwingine. Kama angekuwa ni mwanaume ambaye hapendi mkewe, angeenda moja kwa moja aoe mwingine, aseme ya kwamba mimi sikai na mke asiyejua kupika, acha niende nitafute mwanamke anayejua kupika. Lakini yeye kwa kuwa alikuwa anampenda, aliamini baada ya miezi 6 yule mkewe atakuwa amejua kupika. Baada ya miezi 6 alienda kuchukua mkewe akamleta kwake nyumbani. Shida ilikuwa nini? Ilikuwa ni ya kwamba mama mzazi hakufundisha binti yake kupika. Akawa tu anamhurumia, anamwachilia, anampa starehe kukaa mezani, kuangalia runinga ama kusoma vitabu, na hampeleki jikoni kumfunza namna ya kupika. Nakumbuka kijana mwingine pia naye wakapatana na msichana chuo kikuu kimoja katika Jamhuri ya Kenya, ambacho sitasema ni chuo gani. Wakafanya urafiki. Siku moja wakaalikwa na lecturer mmoja wa university, ama wakamtembelea lecturer university. Walipotembea wakakaribishwa jikoni ili wapike. Kumbe yule binti hajui kupika, kijana ndiye anajua, maana kijana alifunzwa na mama yake kupika. Yule kijana kuona huyu binti ambaye anataka kuoa hajui kupika, akasema hapana, mimi siwezi kuoa mke niende kumfundisha kupika. Urafiki ukaishia pale. Shida ni ya nani? Ni ya mama mzazi, kwa sababu ni jukumu la mama kama amezaa watoto wa kiume na wa kike, ni vizuri awafundishe usafi, awafundishe kupika chakula. Hata kama ni kijana wa mwanaume afundishwe, maana kwa leo vyuo vikuu vingine havina mahali pa kulala, havina mahali pa wanafunzi kulala. Kuna vyuo vingine mtu anaenda kutafuta chumba nje, na kama akienda kutafuta chumba nje na hawa hajui kupika, basi atapata shinda. Wengine wanamalizia pesa kwa hoteli maana hajui kupika. Kwa hivyo ningeshauri ili kusie kukatokea jambo kama hilo, kusie kukaonekana mwanamume wa kukataa chakula cha mkewe, ni vizuri mama yeyote afundishe binti yake kupika. Kuna mwandishi mwingine Mmarekani ambaye aliheshimika sana, alikuwa ni mama mwenye hekima sana, aliweza kuandika vitabu 60. Na mama huyu alitoa vitabu ama aliandika vitabu vya ushauri wa nyumba, vya mambo ya kiafya na mambo ya Biblia. Akaandika akasema, kama mwanamke ajui kupika asiolewe. Kwa nini? Akaongeza pia akasema ya kwamba kama watu wangetembelea makaburi na kaburi liwe lina uwezo wa kuongea, kisha liulizwe, wewe kaburi, mtu aliyezikwa huku ndani, huyu aliyezikwa ndani yako wewe kaburi, ni nini kilimuua? Akasema kaburi nyingi singekuwa zimeandikwa mwenye kuzikwa hapa alikufa kwa sababu ya upisi mbaya. Upisi mbaya mara nyingi pia unaharibu tumbo. Upisi mbaya pia unaweza sababisha magonjwa. Maana kuna mtu mwingine pia akaandika akasema, mtu anaweza kuichimbia kaburi na kijiko cha chakula. Kaburi unaweza kuichimbia na kijiko ya chakula. Kumaanisha kwamba chakula ulacho kinaweza kukuletea magonjwa. Chakula ulacho kinaweza kukudhuru. Kwa hivyo ni jukumu la mama mzazi ambaye anapikia familia yake aelewe ni chakula gani bora cha kupika ambacho hakitaleta madhara kwa watoto hata na kwa mume. Pia ningeweza kusema ya kwamba ni vizuri kama mwanamume pia ukigundua kwamba mkeo hajui kupika, kwa sababu ulichelewa kujua mapema, msaidie. Kama unajua kupika, msaidie. Mahoteli yale makubwa makubwa yanapikwa na wanaume. Kama unajua jinsi ya kupika na mkeo hajui, badala ya kuachana naye na ulimuoa, mfundishe. Ama kama ni msomi, mnunulie vitabu vya kufundisha mambo ya upishi bora. Kwa hivyo si salama sana mume kupewa chakula na mkeo akatae. Huyo mke atadhani ya kwamba unamdharau. Na utakataa mpaka lini? Utakataa miaka mingapi? Na ndoa yenu si ya mwaka mmoja.
Mungu anaweza kuwabariki mkae hata miaka 20 mkiwa hai, miaka 30, miaka 40, miaka 50 na zaidi. Ikiwa unatarajia kuishi na huyo mke wako kwa miaka mingi, msaidie pahali unaona ana udhaifu. Kama hajui kupika, fundisha yeye, mnunulie vitabu, mpeleke seminars, mpeleke hata shule ya kufundishiwa. Lakini ndio hili lisije likatokea, ningesema ya kwamba ni vema kwanza, kabla ya kuoa, kabla ya kuolewa, upeleleze tabia ya yule unayetaka kuoa. Kama ni kijana, peleleza msichana unayetaka kuoa kama anajua kupika. Peleleza, usije ukakuta ya kwamba umeoa mtu ambaye utakuja kukataa chakula chake. Kwa hivyo sitaki kufundisha au kuelezea mambo mengi, lakini nataka niseme ya kwamba panahitaji kusaidiana. Unapogundua kosa la mwenzako, ni vizuri umsaidie kungali mapema, kama sivyo nyumba itakuja kuvunjika. Kwa mfano, mume upewe chakula na mkeo ukatae, kesho uje, siku nyingine uje, utapata huyo mke ametoroka. Kuna wengine walikuwa anatoroka, anaenda kwa wazazi, anasema ya kwamba huyo mume ananidharau maana hataki chakula changu. Tena fikiria, kama huli, unadhani alikuwa anapikia nani? Kwa hivyo ningesema ya kwamba ili kuzuia boma isiharibike, kuzuia ndoa isivunjike, ni vizuri mwanamume kusaidia mkewe mahali unaona kuna kosa, maana kukataa chakula hakutasaidia, hakutarekebisha shida hiyo, lakini kumsaidia kutafanya nyumba kusimama, kumsaidia kutafanya akutengenezea chakula unachopenda ama kile ambacho utafurahia. Hebu niachie hapo, nikitarajia ya kwamba wote ambao wamenisikia watajaribu kurekebisha mahali ambapo wanaona panafaa kurekebishwa. Kama ni mke, ukiona siku ya kwanza mumeo hakula, tafadhali nyenyekea, usikasirike. Ukikasirika useme mbona unakataa chakula changu, sikupikii tena, hutasaidia. Lakini muulize tu kwa unyenyekevu, mbona umekataa chakula? Je, kinakosa? Na wewe mwanaume ukiulizwa hivyo, usinyamaze, usikasirike, usiseme simwambii. La, mwambie chakula hiki hakikunipendeza kwa sababu hakina ladha au kwa sababu hii na hii. Mwambie ndio muweze kutengeneza mambo ninyi wawili, ndio muweze kuzuia makosa ambayo yangeleta nyumba kuvunjika. Hebu kabla sijamaliza niseme ya kwamba nimewahi kufundisha mengi. Kama leo nimefundisha kosa la 8 la mwanamume ambalo anatakiwa kurekebisha, hilo ambalo ni la kukataa chakula cha mke. Sirudii tena yale nimefunza, lakini nataka niseme ya kwamba inawezekana leo wewe msikilizaji, mtazamaji, ndio utapata fundisho hili. Usisangae ukiuliza la 7 liko wapi, la 6 liko wapi. Nataka nikuambia kwamba kwenye YouTube yangu ambayo inapatikana kwenye YouTube imeandikwa Pastor Mutuma Senior. Ukienda kwenye YouTube andika jina Pastor Mutuma Senior, mafundisho yangu atatokea. Utapata ya kwamba nimewahi kufundisha mambo 10 ambayo mume na mke wangepaswa kufuata ili nyumba iwe salama. Utapata pia nimefundisha makosa 7 ya mwanamume na makosa 6 ya mwanamke. Kadhalika pia nimeimba nyimbo ambazo zilitungwa na watunzi wa zamani wa miaka zaidi ya 400 iliyopita ambazo zinapendelewa na makanisa mengi. Nikaelezea nyimbo hizo watunzi, maana ya kutunga ilikuwa sababu gani. Utapata nimeimba nyimbo kadhaa nikielezea maana ya watunzi na nikielezea ni fundisho gani tunapata kwenye hizo nyimbo. Hayo yote utayapata kwenye YouTube yangu. Tafadhali pia ukitaka neno likujie moja kwa moja, kama sasa hivi ambapo nimefundisha, nikisa kurusha kwenye YouTube, yule ambao atakuwa amesubscribe neno hilo ama fundisho hilo litaingia kwake mara moja. Nataka niwashukuru wale ambao wamesubscribe. Ikiwa wewe hujasubscribe, fanya hivyo kwa manufaa ya kupata fundisho mara moja bila kuhangaika kulitafuta.
Asanteni kwa kunisikiliza, na wale wamenitazama, asanteni. Mungu awabariki na watendee mema.